Karibu sana katika sehemu hii ya 27 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Frolian anayepatikana kwa simu nambari 0652 4957 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 26, tuliweza kuishia pale ambapo Lucy pamoja na Bernard wakiwa matembezini, ghafla kuna mtu alikuwa anawafuatilia bila wao kujua, na mbaya zaidi alikuwa akiwapiga picha. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 27. Ilipotimia nyakati za jioni na mara baada ya kuachana na Bernard, kabla ya kurudi nyumbani, Lucy akaona ni vyema kwanza apitie nyumbani kwa wazazi kwa ajili ya kuwajulia hali, kwa sababu ilikuwa ni siku nzima kuweza kuwasiliana nao. Alipofika tu nyumbani, kitu cha ajabu ni kwamba wazazi walionekana wako tofauti sana siku ile, na walikuwa wakimtazama kwa hasira sana Lucy. Walikuwa wanamtazama kwa hasira sana Lucy, na hali ile iliendelea kumshangaza sana Lucy. Na alipowasalimia akajikuta akipokea makofi kutoka kwa mama yake na kutupiwa picha ambazo zilikuwa zikimuonyesha yeye pamoja na Bernard wakiwa pamoja muda mchache uliopita. Walikuwa wamekasirika sana. Walikuwa wamekasirika sana wazazi wa Lucy. Mpuuzi mkubwa wewe. Huu ndio ujinga unaofanya na huyo mpuuzi mwenzako, sio? Unataka utudhalilishe sisi hapa wote tuonekane wajinga kama ulivyo wewe? Unatafuta nini Lucy kwa mtu kama huyu wakati David amekupatia kila kitu? Alizungumza mama Lucy kwa hasira mno huku akiwa anamueleza Lucy. Hapana mama, nimekubali kila mnaloniambia wazazi wangu, mpaka nimekubali kumwacha Bernard na kuwa na David. Je, hata kuzungumza naye pia siruhusiwi? Alizungumza na kuuliza Lucy kwa unyonge sana. Uongee naye nini fukara mkubwa kama yule? Na tena unathubutu kumchukua mjukuu wangu na kwenda naye? Unataka sisi wazazi wako tuwe katika hali gani endapo David atarudi na kuyagundua haya yote? Kila kitu David anakupatia. Tatizo lako ni nini Lucy mpaka ujihangaishe kwa fukara kama yule asiye na mbele wala nyuma? Aliendelea kuzungumza mama kwa jazba sana. Maneno makali dhidi ya Bernard yaliweza kumfanya Lucy adondoshe machozi, kwa sababu alishindwa kabisa kuelewa ni kwa nini wazazi wake wamekuwa na chuki kubwa namna ile dhidi ya mtu ambaye alijitoa kuwasaidia kwa muda mrefu sana. Alikuwa anajiuliza tu Lucy. Alikuwa anajiuliza, ni kweli hayo ambayo mnayozungumza mama? David ameweza kunipatia kila kitu, lakini ni kitu kimoja tu ambacho kamwe hatoweza kunipatia mpaka na kufa, na kitu hicho ni furaha. Ni furaha ya moyo wangu mama. Furaha hii ipo kwa mtu mmoja tu, na mtu huyo ni Bernard. Kabla ya David kuja mahali hapa, ni Bernard pekee ndiye alijitwisha mzigo wa kutusaidia sisi kwa kila hali. Sasa iweje leo tushindwe kutambua thamani yake mama? Wazazi wangu wapendwa, haijalishi mtu awe fukara namna gani, lakini tunapaswa kumpa thamani yake, maana binadamu wote sisi ni sawa mbele ya Muumba wetu. Nawatakia siku njema, alizungumza Lucy kwa upole na huzuni sana. Alikuwa anaeleza wazazi wake, na baada ya kumaliza vile kuzungumza, akatoka pale nyumbani na kuanza safari ya kurudi nyumbani kwake, huku akimwacha mama yake akimsindikiza kwa maneno makali. Wazazi walionekana kukasirishwa sana kwa lile ambalo alikuwa amelifanya binti yao, na mara baada ya Lucy kuondoka tu pale nyumbani, mama Lucy akaona kumkemea Lucy peke yake haitoshi. Kwa hivyo jioni ile ile akaamua kuzichukua zile picha, akaenda nazo mpaka sehemu ambayo Bernard anafanya biashara zake. Akaenda nazo zile picha. Aliweza kwenda mama Lucy mpaka kwa Bernard pia. Kitendo cha kumuona mama Lucy ametembelea ofisini kwake katika siku ile kilimshangaza sana Bernard, kwa sababu haikuwa kawaida kabisa mama Lucy kufika pale. Haikuwa kawaida kabisa mama Lucy kufika pale. Alivyofika pale tu, mama Lucy hakuhitaji salamu wala maelezo yoyote yale kutoka kwa Bernard.
Zaidi alianza kumshutumu na kumtupia maneno makali mno kwa akiwa anamuonya asije kuthubutu kujiweka karibu na binti yake. Alikuwa anamtukana tu. Alikuwa anamtukana tu, lakini Bernard alibaki kuwa mpole. Alikuwa anayepokea yale yote yaliyokuwa akielezwa na Mama Lucy, japo katika moyo wake alikuwa akisononeka sana. Alikuwa anaumia sana, na ukizingatia maneno yale yote makali alikuwa anayapokea katika simu yake ya biashara, alikuwa anahuzunika sana. Jambo lile lililotokea liliweza kumuumiza sana Bernard, na akawa anajiuliza sana ni kwa nini anaendelea kuyaacha yale yote yaendelee kutokea. Alikuwa anajiuliza vile, lakini pia katika upande mwingine alikuwa anajilaumu sana katika moyo wake. Alikuwa anajilaumu kushindwa kujizuia kuonyesha hisia zake mbele ya mwanamke yule aliyekuwa anampenda mno. Alikuwa anajilaumu. Na kutokana na jambo lile ambalo lilikuwa limetokea, likamfanya Bernard kwa sasa kujitahidi kuzizuia hisia zake kwa Lucy. Akaamua kabisa kupunguza ukaribu na Lucy, japo alikuwa anapata wakati mgumu sana. Aliamua kukaa mbali kabisa na Lucy kwa sababu aliona anadhalilika. Wazazi wa Lucy walikuwa hawampendi kabisa Bernard. Aliamua kukaa karibu na binti yao. Aliyekuwa anataabika zaidi alikuwa ni Lucy, kwa sababu alijikuta Bernard akikata mawasiliano ghafla dhidi yake na kutompa ushirikiano kwa lolote lile. Alikuwa anaumia sana Lucy pia. Akiwa tayari ameweza kufikisha miaka 4, Precious akapata maradhi ya ghafla na kulazwa hospitali. Mara baada ya madaktari kuweza kumfanyia uchunguzi, waligundua kubwa zaidi Precious alikuwa amepungukiwa na damu kwa kiasi kikubwa sana katika mwili wake. Na kundi la damu ambalo alikuwa nalo Precious lilikuwa ni la kipekee, lilikuwa ni group O, na kwa bahati mbaya pale hospitali hakukuwa na damu iliyokuwa inaendana na damu ya group lake. Hakukuwa na damu pale hospitali. Na kibaya zaidi, Lucy naye ambaye grupu lake la damu lilikuwa limefanana na la mtoto wake, kutokana na kiasi kidogo cha damu ambacho alikuwa nacho katika mwili wake, madaktari wakamshauri na kumweleza kwamba hawataweza kumtoa damu kwa sababu aliyokuwa nayo ilikuwa inamtosha yeye tu. Ilikuwa ni hatari kutoa damu yake pia kumwongezea mtoto. Alikuwa na damu ndogo pia Lucy. Jambo lile lilimchanganya sana Lucy pamoja na wazazi wake ambao wote kwa pamoja walikuwa wakihangaika kuhakikisha Precious anakuwa salama. Wote walichanganyikiwa sana. Alikuwa amechanganyikiwa sana, na mara baada ya kuhangaika na kutafuta kila njia ya kuweza kupata damu linaloendana na grupu la damu la Precious kushindikana, ndipo Lucy akaona pia ni vyema amjulishe swala lile baba wa mtoto ambaye ni Bernard. Na taarifa za Precious kuwa mgonjwa zilimshtua sana Bernard, na licha ya kutohitaji ukaribu zaidi na Lucy kwa wakati ule, lakini akaona ni vyema aende kushiriki katika kusaidia maisha ya mtoto wake. Aliona ni vyema aende tu. Akiwa hospitali huku akionekana amekata tamaa juu ya kuweza kumsaidia Precious wake, kwa sababu licha ya kumjulisha Bernard hali ya kiafya aliyokuwa nayo mtoto, Bernard hakuweza kumpa ushirikiano kabisa. Lucy akabaki akihuzunika sana, akashindwa kuelewa hatima ya mtoto wake itakavyokuwa. Alishindwa Lucy. Alishindwa kabisa kuelewa hatima ya mtoto wake Lucy. Na upande wa Bernard, yeye mara baada ya kupata zile taarifa tu hakuhitaji kusubiri, na moja kwa moja kaona ni vyema aelekee kule kule hospitali kwa ajili ya kujua zaidi afya ya mtoto wake. Lakini pia katika moyo wake alikuwa anajiapiza kwamba hata kama wazazi wa Lucy watamchukia kiasi gani, lakini atahangaika na kuhakikisha maisha ya Precious yanakuwa salama. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 27 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 28 ndani ya Thamani ya Fukara.